Wakati Tanzania ikiungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya vipimo duniani kesho Mei 20, chuo cha elimu ya biashara CBE jijini Dar es Salaam kimetahadharisha kuwa wananchi wengi wataendelea kukabiliwa na athari za matumizi ya vipimo visivyo sahihi au bidhaa zinazothibitishwa ubora kwa makusudi bila ya viwango stahiki na baadhi ya watumishi wasio waaminifu. Fred Mwanjala anayo taarifa kamili.
Makamu mkuu wa CBE Dar es Salaam Dr. Emmanuel Munishi, ambaye pia ni mkuu wa taaluma, ameiambia Channel 10 chuoni hapo kuwa suala la vipimo ni mtambuka na kwamba vipimo visivyo sahihi vikitumika katika maeneo kama ya usafiri wa anga, nchi kavu na majini vinaweza kusababisha ajali kama ndege kuwaka moto, meli kugonga miamba na magari kupinduka, huku katika masuala ya afya na kilimo athari zake ni kuathiri afya ya mlaji.
Tunakuwa na usafirishaji wa vitu kama vile mafuta pamoja na bidhaa zingine. Tunapokuwa tumeacha kutumia vipimo ambavyo ni sahihi, tunakuwa tunaipotezea nchi yetu mapato. Lakini vile vile tunapoangalia katika eneo la kilimo, vipimo sahihi katika pembejeo za kilimo vinapokuwa vimeacha kutumika, tunakuwa tunanunua pembejeo za kilimo kwa maana madawa pamoja na vitu vingine ambavyo mwisho wa siku havitaweza kutusaidia sisi katika uzalishaji katika shughuli nzima ya uzalishaji.
Ishigita Lucas, mwadhiri msaidizi wa idara ya vipimo, amezungumzia namna wanavyowaandaa maafisa vipimo watarajiwa kwa wasimamizi wa sheria ya vipimo ya mwaka 1982, huku baadhi ya wanafunzi wakizungumzia tasnia hiyo ikiwemo mitazamo ya kijinsia.
Elimu ambayo tunawapa wanafunzi wetu ni elimu ambayo tunamwandaa mwanafunzi anaweza akafanya kazi binafsi na wakati mwingine anaweza akaajiriwa.
Elimu ninayoipata hapa, naenda kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa vipimo na jinsi gani vipimo vinaweza vikatumika katika maisha yetu ya kila siku.
Yaani kupata hii chance ya kupata taaluma ya sayansi kwangu mimi ni privilege kama mtoto wa kike, kwa sababu kuna notion inayosema kwamba watoto wa kike hawawezi kusoma masomo ya sayansi.
Chuo cha elimu ya biashara, idara hii inayotoa elimu ya vipimo ndiyo idara pekee ikishinda hata chuo kikuu cha Dar es Salaam inayotoa elimu ya vipimo, sio Tanzania tu, nchi za Afrika Mashariki na nchi za SADC. Nikiripoti kutoka chuo cha biashara jijini Dar es Salaam, Fred Mwanjala wa Channel 10.